Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i amewarai maafisa wa usalama nchini kutafuta mbinu mbadala ya kukabiliana na umma badala ya utumizi wa nguvu kupita kiasi kama juhudi za kuepuka machafuko ya kisiasa, taifa likijiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2022. Katika mkutano na maafisa wakuu wa usalama wa maeneo na kaunti, Matiang'i amehimiza maafisa hao kubuni baraza zitakazohamasisha wakazi kukumbatia tofauti za kisiasa. Hassan Mugambi alihudhuria mkutano huu na hii hapa taarifa yake.
Wakuu wa usalama katika maeneo yote 7 na makamishna wa kaunti zote 47 waliitikia wito wa waziri wa usalama Fred Matiang'i katika chuo kikuu cha mafunzo ya utawala jijini Nairobi. Ni hapa ambapo waziri aliwarai kubadili mtindo wa kukabili wananchi walio na hamasa za kisiasa.
We can make these decisions without stones, and we can make these decisions without tear gas. We can make these decisions without pushing anyone to do anything. That way, then, we will actually demonstrate to ourselves and to everyone that we have really grown as a country and we have come so far.
Wito huu ukitolewa kwa makamishna wa kaunti na manaibu wao kubuni baraza zitakazowapa wananchi fursa za kuwapiga msasa wagombea mbalimbali wa nyadhifa za kisiasa huku wakiheshimu tofauti za vyama na mwegemeo wa wenzao.
The time is here for us to begin to socialize our people that it's not good enough to have peaceful elections. It's good enough to have peaceful and meaningful elections.
Mazungumzo hayo yanatarajiwa kuendeshwa na viongozi wa wazee, vijana na wale wa kidini katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Katika mkutano wa usalama uliofuata, Matiang'i alipendekeza hamasisho dhidi ya kutumika vibaya kwa vijana, haswa waendeshaji wa bodaboda ambao mara nyingi hutumika na wanasiasa kuzua vurugu. Matiang'i alifichua kuwa watafanya kazi kwa karibu na idara nyingine kuhakikisha kuwa taharuki zinazosababishwa na joto la kisiasa zinazimwa kwa njia mwafaka. Hata hivyo, alitoa onyo kuwa watakaovuruga amani watachukuliwa hatua kali za kisheria. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.